Viongozi wetu wa kata kwa maana ya wenyeviti wote na makatibu kata, kama nilivyozungumza awali kwamba tarehe 22 tulikuwa na ugeni wa mwenyekiti wetu wa wazazi taifa, Mheshimiwa mbunge wetu kwa nguvu zake zote alitusapoti sana umoja wa wazazi kufanikisha kwanza mapokezi ya ule ugeni. Hakuishia hapo, baada ya kupokea ule ugeni alishiriki nasi bega kwa bega miradi yote aliyoitembelea yule mwenyekiti wetu wa taifa, Mheshimiwa mbunge tulishirikiana naye asilimia zote, kuanzia mradi wetu wa nyuki kule Idugumbi alikuwepo tena, kwa kuonyesha msisitizo alitangulia yeye tu, tukamkuta pale. Kwa tukampokea, tukashirikiana naye, na tukiwa pale kwenye mradi mgeni wetu anapoukagua, nilitwangwa swali pale, nikababaika kujibu. Nilipobabaika kujibu, kabla mgeni hajajibu akasema ngoja nimsaidie katibu wangu. Akasema lile jibu mpaka mgeni akaridhika. Baadaye, kwa sababu naamini mnakumbuka vikao vyetu tulishaazimia ule mradi kuwa na mizinga isiyopungua 100. Kwa hiyo tuliwasilisha ile taarifa vile. Baadaye mheshimiwa mbunge aliguswa kutusaidia mizinga mingine 10. Kwa hiyo tukiwa pale alitamka mbele ya mgeni wetu rasmi mwenyekiti wa wazazi taifa kwamba atatusapoti hiyo mizinga kwa idadi niliyoitaja, na akaahidi kutuletea wakufunzi watakaotupa maelekezo namna ya ufugaji wa nyuki. Kwa hiyo jambo hilo ameliona sasa lifanyike leo. Mtakumbuka ni tarehe 22 ndio tulikuwa na ugeni, wiki imeisha. Ni mbunge wa vitendo, si ndio? Na mmeona hapa wataalamu wanaingia, na nadhani hata kama sijawapa nafasi kujitambulisha ndio wataalamu. Kwa leo tunapigwa elimu ya ufugaji wa nyuki. Tukitoka hapa tunakuwa na uelewa mpana. CCM oye! Kwa utangulizi huo nimeeleweka sana. Chungu wa mwana.
Ile ahadi yako, kwa vile uliahidi mbele ya mgeni rasmi, hakikisha kuwa umenunua. Basi nikanunua. Sasa mimi nitaka nikabidhi kimya kimya tu wapi? Idugumbi. Mgeni rasmi akasema hapana, hebu ongea na wilaya, vitu hatufanyi namna hiyo, kwa vile hivi vitu ni vya chama. Ongea na mwenyekiti, ongea na kamati ya siasa, wajue wataandaa namna gani. Wakasema unachotoa wewe sio mizinga 10, ni sawa kumfundisha mtu kuvua samaki badala ya kumvulia samaki. Sasa baada ya huyu bwana kuona pale ameulizwa swali kulijibu ya kwamba mzinga mmoja unatoa kilo ngapi, likawa gumu kwake. Wakasema watu wetu wote kwenye kata walijue hilo, na ikiwezekana kila kata iwe na mzinga angalau moja moja. Hebu waiteni hao viongozi nao wapate nini? Elimu. Kwa sababu hiyo mlioanzisha nyie ni sawa na wavu wa kufanya nini? Wa kuvulia samaki. Hicho ni chambo. Ndio kisa mkaitwa haraka haraka. Lakini kwa bahati mbaya, wakati tunamsindikiza, gari ambayo ilikuwa imebeba viongozi wetu ilipata ajali. Na jana ndio tumetoka kuwasindikiza. Hebu naomba tusimame kwa dakika moja kwa ajili ya kuwakumbuka. Asanteni, ameni. Sasa ndio kitu ambacho kilitupata kwenye hiyo Ziara ya mwenyekiti kwa kweli ilikuwa ni jambo gumu sana, na wale watu waliopoteza maisha wamepoteza maisha vitani kwenye kazi ya chama. Inasikitisha sana, lakini huwezi, Mwenyezi Mungu kampangia na huwezi kumlaumu. Lakini tuendelee vile vile na kukiombea chama chetu, hasa jumuiya zetu ziwe imara zaidi. CCM oye! Mama Samia oye! Sasa leo nikasema niwalete wataalamu. Inawezekana siku ile nilikuwa namwambia mwenyekiti wa wazazi taifa, nilikuwa namdanganya. Sasa leo amekuja afisa nyuki wa wilaya na wataalamu wengine, lakini nyuki inaenda pamoja na nini? Na mazingira.
Kama mheshimiwa alivyokuwa anasema, teknolojia sasa hivi inaenda kukua na hizo shule zinazoanzishwa lazima hivyo vitu vinaenda kule, kwa maana kwamba zao moja lisiishie tu linazalishwa alafu linapotea. Kwa maana mara nyingi unakuta mtu amechuja ile asali, yale makapi ametupa. Sana sana wale ambao ni wajanja wajanja wengine wanakuja wanayachukua, wanaenda wanasindika pombe, wanapata wanzuki. Huko Tabora ni wenyeji sana wa hiyo kitu. Lakini kumbe pale tungeweza kupata hata kimiminika kitamu ikawa kama juisi kwa wakati ule ule, hata watoto wakanywa, na sio, haina ugumu wa kutengeneza. Kile kimiminika kitamu kikamulia tu limao, inakuwa juisi safi. Lakini kwa wale wengine ambao wanapenda hiyo koka waini, basi wanaweza wakasindika zaidi wakapata waini. Lakini hapo hapo yale makapi kabisa yale ukiyachemsha unapata nta. Kwa hiyo kuna mazao yanayotokana na nyuki ya papo kwa papo kama matatu, lakini kuna viambata vyake 4, 5, 6 huko mbele. Lakini kuna utaalamu ambao bado sisi hatujauweka sawasawa kwa sababu ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvunia. Kuna kitu kinaitwa maziwa ya nyuki. Sasa hayo maziwa ya nyuki hayakamuliki kama yale ya ng'ombe. Hapana, ni nyuki anatoa kwenye matezi yake. Na kwenye nyuki kuna nyuki mmoja ambaye anataga mayai anaitwa malkia. Huyo nyuki malkia ni mkubwa kuliko wote. Kwa nini mkubwa kuliko wote? Kwa sababu yeye analishwa yale maziwa ya nyuki. Sawa. Sasa kuna utaalamu wa kuyavuna yale, na ukweli ni kwamba ukiyala yale unakuwa na umri mrefu, na hiyo ndio inauisha seli kweli kweli. Sasa kwa namna ya kupata kwa sisi wazazi, ujifunze kula yale matoto ya nyuki tu. Kama unaweza kula yale, unakutana na ile kidogo. Ujifunze kidogo upate kipande cha yale matoto ule. Unakutana nayo mle. Kwa hiyo ile pale ni bidhaa ya bei ghali kuliko zote. Yaani kwa maana kwenye zao la nyuki ile pale ni bei ghali. Na tuna kama tulisikia sikia Malkia Elizabeth huyu aliyefariki hivi karibuni, yule alikuwa anakula ile. Alikuwa anakula ile, na hata kama tuliangalia angalia vyombo vya habari kwenye msiba wake, hata nyuki walilia, kwa maana mizinga ilifungwa kitambaa cheusi, kwa sababu kule ndio alikuwa anatolewa chakula ambacho kilimfanya akafika vile. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana sana tunatakiwa tukishaweka ile mizinga tusitelekeze, tuwe karibu nayo. Na uzuri hii ambao tunaweza tukatundika kwa njia ya vichanja kama maeneo tuliyopo hayana usumbufu, lakini pia tunaweza tukatundika juu. Ile ambayo tunatundika kwenye vichanja unaweza kukagua, kuangalia muda wowote, na ile ya kwenye vichanja ndio inaruhusu hata hivi ninavyovisema vipatikane, kwa maana kwamba unaweza ukaenda ukatengeneza mazingira ya hayo maziwa ya nyuki au royal jelly kupatikana. Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza ukavifanya tu kama tutakuwa tunapenda sasa. Tunapenda kwa sababu kwa mtu ambaye alishie kung'atwa na nyuki huwa ukimsimulia kuhusu nyuki yeye anaweza akaanza tu kukaa pembeni. Lazima upende. Lazima upende. Mheshimiwa, ukiacha mizinga kuna mavazi. Tunajua kabisa kwamba ili mtu awe na ujasiri ule wa kuwaendea nyuki lazima awe na mavazi ya kinga. Kwa hiyo yale mavazi ya kinga ukivaa unajizuia kwa maana ya uso, na kidogo kidogo utakaposikia ule mlio wa nyuki utawazoea. Kuna siku hutaenda nalo, kuna siku hutalivaa. Kabisa kuna siku hutalivaa. Tumekuwa tukipata malalamiko mengi Mheshimiwa Mbunge kuhusiana na uharibifu wa vyanzo vya maji.
Nashukuru nimekusikia ukiita Shizuvi, wapi wapi, nimeona uwakilishi ni mkubwa sana. Niwasihi niwaombe, vile vyanzo vya maji viliasisiwa na wazee wetu, tuvitunze. Hapa tayari kuna joto, hapa ndani tulipo kuna joto, sio hali ya kwetu hii. Hili joto sio la Mbalizi peke yake, limechangiwa na linaendelea kukua. Maeneo yatakauka. Kuna ardhi oevu, Iswago, kuna mtu wa Iswago? Kuna ardhi oevu imepotea kwa sababu tunaikimbilia tu kila siku. Lakini hiyo ardhi oevu ndio chanzo cha maji ambayo tunayapata mahali pengine. Tunaona kuna misitu ambayo ndani yake kuna vyanzo vya maji. Tunaaswa tuitunze. Tukiona mara moja kuna watu wanavamia, tukemee. Sasa kuna kitu kinaitwa muhali. Mheshimiwa Rais anatumia sana hilo neno, muhali. Unajua kabisa anayeharibu ni fulani, ila sasa ili usimwambie unakwepa, unakuja kumwambia afisa maliasili. Hapana, nyie ni viongozi. Tena sisi ilani ya CCM ibara ya 63 mahali fulani ndio sisi tunasimamia kutunza mazingira na maliasili zilizopo.
Mimi kwa jina naitwa Julius Andrea Majunga, ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Ihango. Kwa hili ambalo mbunge amelizungumzia kuhusu kutunza mazingira ni kukemea wananchi wasiharibu mazingira. Kwa namna nyingine tena ni kuyatunza mazingira yawe salama ili yatusaidie sisi sote. Zaidi ya hapo, lingine ni ufugaji wa nyuki. Mimi kwa mazingira ya kwetu kule, mazingira ya ufugaji wa nyuki yanaruhusu. Shida iko kwenye mitaji, kwa sababu huu ni mradi na mradi wote lazima uandae mtaji. Pasipokuwa na mtaji unaweza ukafeli, lakini kwa kuanza unaweza kuanza kwa mzinga mmoja, kwa sababu hauna gharama kubwa.
Kwa elimu hii unachukua hatua gani za kuelekea kujiimarisha kiuchumi wewe binafsi na watu wengine ndani ya kijiji?
Ni kuanzisha mradi huu ili unisaidie, unifaidishe na wengine niwaelimishe ili na wao wafaidike kwa pamoja na mimi.
Jina naitwa Agnes Philemon Sanga kutoka kata ya Igoma, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Igoma. Mfano elimu aliyotupa mbunge wetu kuhusu mizinga ya nyuki inatusaidia kwenye jumuiya yetu uchumi, pia na kujifunza mambo mengi ya ufugaji wa nyuki, na uwe ndio mradi tunajiweka kama ni mradi wa jumuiya yetu ya wazazi kutusaidia kwa sisi wana.
Kwa majina naitwa George Mwasapili, ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Inyala. Nimekuja kwenye mkutano wa wazazi wa wilaya. Nimefurahiwa sana na semina ya mbunge na hawa wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa mkurugenzi kwa mafunzo ya ufugaji wa nyuki na mazingira. Kwa mazingira, uharibifu wa mazingira umekuwa mkubwa sana, na hili baada ya kutuelimisha hivi tutalihangaikia na kushughulikia na kuwa karibu na hawa watu wa serikali, kwa sababu mazingira tunakotoka ni sisi wenyewe na wanaoharibu tunawafahamu. Kwa hili tutashirikiana na wenzetu kutoa shule, kuwaelimisha ili mazingira yasiharibiwe. Na ufugaji wa nyuki tumeelekezwa vizuri kwamba asali ina umuhimu gani kwenye matumizi ya binadamu, na hata hivyo hivyo asali ni moja ya ajira kama alivyotufundisha mtaalamu. Kumbe unaweza wa kutengeneza mizinga, kununua na kuweza kulina asali kama ni sehemu moja ya faida ya ajira, sehemu moja ya maisha.